Aisee, kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Boniface John.
Boniface John. Sawa sawa. Sasa wanasema shughuli jana usiku haijafika saa 6, imeisha saa 4. Watu wa Yanga walivyokuwa wanasema hapo mtaani, sio mimi, mimi nanukuu kwa shughuli iliisha jana saa 4, hela imeisha au bajeti ilikuwa haipo?
Ah, hiyo kulingana na kibali chetu ambacho kilikuwa kinatuambia, kwa sababu kibali tulichukua kwa ajili ya muda tukapewa mwisho saa 4.
Ndio.
Tulipomalizana na swala la sherehe kuishia saa 4, basi tukahamia kwenye swala la jezi.
Sasa wanasema mashabiki wa Simba jezi zenu hamzipendi, na ndio maana umevaa wewe peke yako.
Ah. Mzee, hii nyuzi hatari eh, hii nyuzi hatari.
Naiona kaka, Oji hiyo.
OG. Alafu huku chini kuna nembo, kuna nembo hii
Ndio, ndio kaka.
hatari.
Wanasema jezi hizi saizi imekuwa matangazo, hiyo tena sio jezi. Jezi ina nembo kila sehemu, mara Beti Power, yaani ni kila sehemu jezi.
Hapana kaka, maneno wanayozungumza yaani sio ya ukweli, kwa sababu wanachokizungumza kwa ajili ya kuona kwamba mali tulionayo mwilini ni mali moja kubwa sana. Tunaambiwa na msemaji wetu Ahmed Ally anasema hii unaweza ukaenda, yani ni mtoko, ukaingia kwenye sherehe ukala safi.
Hiyo hiyo jezi,
Hii jezi unaweza ukapita sehemu ambapo hauwezi kupita ukapita.
Hiyo hiyo jezi,
Hii jezi.
Nauli hiyo hiyo jezi.
Jezi hii gharama yake tu shilingi 55,000 kuinunua.
55 na bukta.
Hapana, jezi yenyewe tu hii,
Ase umejipata.
Jezi yenyewe kama hii jezi. Na mwaka huu tumetengeneza matirio tofauti na mwaka jana. Hapa tumeweka mpira wote, nembo zote tumeweka mipira yote.
Basi sawa kiongozi, nashukuru kwa muda wako. Oya, hiyo ilikuwa ni Ngalimila na hiyo Start Media. Tunamalizana hivyo.